Nikawaambia ibada ya asubuhi, mahali watu wamenyimwa kuwa katika roho, wamenyimwa baraka zao, maana kuna ulimwengu wa kiroho na huo ulimwengu ni bayana na upo. Chochote kabla hakijatendeka kiko katika ulimwengu wa roho. Kabla hujaingia kwa ndoa, ilishaonekana katika ulimwengu wa roho. Inaweza ikafungwa, inaweza ikashikwa, inaweza ikakamatwa. Tulifundishwa na dini tuachane na mambo ya kiroho, lakini Mungu ni roho. Hauwezi ukamwabudu kama hautapenya katika ulimwengu wa roho. Funguliwa macho yako, ingia katika ulimwengu wa roho. Sema fire. Kuna ufalme wa nuru na kuna ufalme wa giza. Mahala popote penye ufalme pana mfalme. Kenya pana mfalme, mahala popote pana ufalme. Kama kuna ufalme wa nuru, kuna mfalme anayekalia kiti. Kama kuna ufalme wa giza, pana mfalme anayetawala kwa giza. Sema yes.
Yes.
Na katika falme pana jeshi, pana mahakama, pana kifalme, pana kila kitu. Lakini pia nataka ujue na uwe na uhakika ya kwamba kila mahala ambapo pana ufalme pana mahakama na pana magereza, na kuna watu wako katika magereza, walishatekwa, wakakamatwa, wakafungiwa na wachawi, wakaambiwa hautawahi jua ndoa, hautawahi ishi na mume, hautawahi ishi na mke, hautawahi pata kazi ya maana, hautawahi enda mbali, maana watu wako katika magereza. Mungu ameniambia leo nikaingia ulimwengu wa kiroho, yeyote aliye katika gereza yeyote, unatoka katika hilo gereza na unaenda kumiliki. Waliofungwa wasiende kwa ndoa, unatoka kwa gereza unaenda kwa ndoa, unatoka kwa hiyo gereza unaenda kazi. Walikuweka gereza usiwahi pata kazi, kila unapoenda unakumbana na vita. Ninavunja kila magereza ya kichawi, nasema kila magereza ya giza, catch fire. Umezaliwa kwa familia iko chini ya magereza, gereza ya kutoinuka, ya kutoendelea, kutokuwa na maisha ya umasikini. Hayo magereza leo yavunjike. Nasema ninabomoa magereza, kila gereza ulilowekwa, iwe ni ya kichawi, gereza ya kiroho inayoshikilia afya, ninaachilia fire, ninaachilia fire, ninaachilia fire, ninaachilia fire. Wasio na kazi toka magerezani, wasio na ndoa toka kwa gereza. Wewe usiye na maisha toka kwenye gereza, nasema toka. Sukuma mtu kidogo, mwambie toka kwa gereza, mwambie toka. Inua mikono juu kila moja, sema Agriba, kila gereza ambayo wachawi wanaweka nyota za watu, sema Agriba, kila gereza inayowekwa ndoa za watu, yaani mtu akiingia Agriba akiwa na mume ananyang'anywa, anawekwa kwa gereza. Tunaingia kwa hayo magereza, sema ninakujia mume wangu, ninakujia mke wangu, ninakujia nyota yangu. Magereza ya wachawi Athi River ninayakamata. Magereza ya wachawi Nairobi, wanapofunga maisha ya watu, baraka za watu, ninayavunja, ninayavunja, ninayavunja. Magereza yaliyowekwa nyota za watu ninayavunja. Chukua nyota yako, chukua ndoa yako, chukua mali yako, chukua watoto wako, chukua afya yako. Sema fire, sema fire. Mara ya pili fire, ya tatu fire, ya nne fire, ya tano fire, ya sita fire, ya saba fire. Inua mkono wa kiume juu, sema leo sitakaa tena kwa gereza. Manyumba ninayoishi kama pana gereza, mtu akiingia lazima aingie kwa magonjwa, lazima aingizwe kwa madeni. Kwa familia yetu, aliyeenda kwa mganga akatuweka kwa gereza la umasikini, la madeni, leo by fire, hiyo gereza catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Gereza ya kutolewa, yaani kwenu mko warembo lakini hakuna ndoa. Hiyo gereza ninaipasua, ninaipasua na upako. Pokea mafuta ya kutoka katika Waliokuroga wakakuja usiku wakakamata maisha yako, ukaombewa na watu walio na roho chafu, wakakuingiza kwa gereza la kiroho, la mateso, la magonjwa. Ninalipasua, ninavunja kila gereza, nasema navunja kila gereza, gereza la magonjwa, gereza la umasikini, gereza la kutoendelea, la kutofanikiwa. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Kila gereza ya ushirikina. Oh, inua mikono, sema fire. Haleluya. Athi River, kuna mahali pamewekwa gereza ya kiroho. Ndoa nzuri zimewekwa hapo. Utajiri wa Athi River uko hapo. Nyota ziko hapo. Kasirika, enda ukachukue nyota yako wewe. Ninakuja kama kuhani wa Bwana, nimekuja na hasira kuendea nyota ya washirika. Kila mama uliye hapa, toka na nyota yako leo. Wafanya biashara, toka na nyota. Wanandoa, toka na nyota. Leo ninaingia kwa gereza za wachawi, mahali wanafungia watu. Wamefunga wazee huko kwa gereza lao, wamefunga wamama huko. Leo ninaachilia fire, leo ninaachilia fire. Sioni mikono juu. Leo ninatuma moto, leo ninatuma radi ya nguvu za Bwana, ninatuma thunder, ninatuma fire, ninatuma fire, ninatuma thunder. Leo natuma moto kila gereza, wachawi Athi River, wachawi Nairobi wakamatwe. Achilia ndoa, achilia familia, inua mikono juu. Tulisema miezi 2 ni miezi ya operation. Operation, wazee wafunguliwe. Operation, wamama, operation, biashara. Ninaachilia msako, nasema natuma msako, aliyebeba maisha yako wakamatwe, aliyeiba nguo yako, aliyeiba maisha yako, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, kila gereza. Wengine umeanza kusikia moto kwenye miguu, moto inashuka, moto kwenye mikono, moto kwenye tumbo, mahali wameweka madhabahu, mahali wameweka nyoka. Wengine wana nyoka kwa kichwa, wengine umewekewa nyoka kwa mgongo, wengine wana nyoka kwa miguu. Ninaachilia fire, ninaachilia fire, ninaachilia fire. Manyoka yakamatwe, manyoka yakamatwe, maroho yakamatwe, maroho ya giza yakamatwe. Moto ushuke leo, nasema fire, tunaendea baraka, sema fire. Pigia Bwana makofi mazuri. Inua mikono, sema leo nimekataa kunyang'anywa hatima yangu. Siwasikii, sema leo nimekataa kuibiwa maisha. Sema leo nimekataa kubaki hivi nilivyo. Sema kila gereza lililofunga amani yangu, kila gereza linalolinda hatima yangu, hiyo gereza leo ifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo gereza ifunguke. Nasema hiyo gereza ifunguke. Nasema hiyo gereza ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Kumbe ndio maana Bible inasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Torati ni sheria ya Mungu, na sheria ya Mungu asili yake ni ya rohoni. Sema rohoni. Ndani ya Biblia, ulimwengu wa roho ndio ambao unamiliki vyote vya mwilini, na ulimwengu wa roho ndio unaoongoza ulimwengu wa mwili. Na kama ninavyokuambia siku zote, ili mtu akafanikiwe mwilini lazima aanze kufanikiwa rohoni. Ndio maana shetani anafunga roho ili ile roho isifanikiwe. Yeyote aliyefanikiwa, mafanikio yanaanza rohoni, kisha yana manifest mwilini. Aliyefungwa roho asifanikiwe, hiyo roho ifunguliwe. Nasema mchawi aliyekamata roho yako, hiyo roho ifunguliwe leo. Baraka zinaanzia.
Yanga rohoni ndio wanakufunga, ndio wanakutumia majini, ndio wanakamata akili. Leo fanikiwa rohoni, nasema roho iliyokamatwa ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema fire, sema fire. Wengine ulikamatwa ukaanza kuchanganyikiwa, ulikamatwa ukaanza kufanya vituko, ulikamatwa ukageuza maisha yako, wakaweka mawazo ambayo haifai, ukaenda kwa vitu sio vile Mungu alikuitia. Funguliwa leo, funguliwa leo, akili iliyokamatwa ifunguliwe. Sema fire. Ambia mtu baraka zinaanzianga rohoni. Haleluya, haleluya. Mstari wa 14 unasema, kwa maana kutoka gerezani alikuja kumiliki, na hata katika ufalme wake alizaliwa hali ya umasikini. Kumbe kuna mtu, uwezekano wa mtu kutokea gerezani huko, atoke gerezani na aende akamiliki. Sema leo natoka kwa hiyo gereza, na kile walinizuia ninaenda kukimiliki kuanzia leo. Sema naenda kumiliki kuanzia leo. Gereza ya kukataliwa, mahali nimekataliwa, kuanzia dakika hii nikubalike. Wengine walinikataa kabla nitoke, waanze kupiga simu, maana niko katika gereza ya kukataliwa. Sema fire. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kumbe kuna mpaka mavazi ya gereza. Maabusu wako na mavazi. Kumbe ulimwengu wa roho mtu anaweza valishwa mavazi ya maabusu.